Hawa wana majina mengi huku kwetu, gays, tunahitaji mashoga, hilo lina upolepole kidogo, mashoga, mengine maneno makali kweli kweli, lakini unajua Mtume pia aliwapeleka manabii wake kwa lugha za watu wao ili wapate kuelewa. Saa nyingine inabidi tu tukisema mashoga tuna maana wasenge, au tuna maana vijana wanaita machoko. Hii ndio G. Bisexuals, zamani ukisema bisexuals hata kwenye fiqh tulikuwa nao khuntha mushkil, yani mtu ana jinsia mbili, lakini sasa hivi kwa hawa jamaa tunawaita almukhannathin, ni watu ambao yani kama ni shoga na huku vile vile anakwenda na kawaida, yani anaweza akawa na mke wake lakini huku nako anapakatwa au anapakata, au binti ana mume wake lakini huku naye anasagaa, nao anaitwa bisexuals. Alafu T ile ni transgenders, almutahawilin jinsiyan, ni wale wanaobadilisha maumbile. Kubadilisha maumbile, kuna transgenders ambao yupo mvulana lakini unamwona ana mambo ya kike kike, anavyotembea, anavyoongea nini, mshawaona we? Hivyo ni transgender vidogo vidogo, unakutana naye ndio lakini mvulana unamwita we Juma, abe. Wako hawa matransgender. Sasa wale wa kike wanaitwa matomboi, wa kiume wanaitwa masisi, wapo hao. Lakini sasa kuna wale matransgender wa kisasa, hao ndio wanaenda hospitali kabisa, anaingia hospitali mwanamme anafanyiwa operation akitoka huko mwanamke, na mwanamke anaingia hospitali mwanamke akitoka huko mwanaume. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo yani jitu linakwenda kabisa, dume linaenda kubadilishwa. Daktari hapo bado mbona titi hili halijakaa vizuri? Alafu mbona bado nikisimama najiona nimenyooka tu kama nakwepa bakora. Niwekee nyama bwana. Yanatoka huko. Katika takwimu nilizokuwa nazisoma hivi juzi juzi, India ndio nchi ambayo baya matransgenders yanakuwa kwa kasi, wameshafikia milioni 1 na zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Alafu ile Q wanaita queers. Queers saa nyingine wengine wanasema questioning. Hawa queers laisa mutaakkadan min jinsihim, hawana uhakika na jinsia yao, eti wapo. Yaani mtu yupo lakini hajijui mimi mwanamume au mwanamke, mimi mwanamume au mwanamke, anasema anaweza kukaa hapo. Sasa kuna herufi nyingine mbili zinasogea sogea hapo, ndio maana wameweka plus pale. Sijui kuna aina L, hata sikuhangaika tena kuziangalia hizo, lakini wanasema hata wakiweka na hizo ile plus itaongezeka, kwa sababu kuna watu wanawafikiria fikiria kuwaingiza kwenye hii jumuiya, ingawaje bado wanajadili jadili waingie au wasiingie. Ni wale ambao wanafanya bestiality, yani wanafanya mapenzi na wanyama. Je, waingie kwenye jumuiya hii? Yani mtu ana mbwa wake, ana kakuku kake, ndio kakapenda. Je, mapenzi haya tuyapitishe au ni? Waislamu, haya maswala ni mazito. Kama nilivyosema, angalia matapo ya falsafa. Janga hili kwanza, angalia linasimamiwa na nani? Linasimamiwa na nani? Kwa sababu kuna vijishoga na mijishoga. Vijishoga ni hivi vya kwetu, mtu anajiita antidula nani, vijishoga shoga hivi. Kuna mijishoga inayosimamia haya mambo katika ulimwengu. Mijishoga hii ni billionaires. Unakuta shoga lakini billionaire linafanya mikakati ufuska uenee duniani. Kuna masuperstar, hao mnaoita masuperstar kwenye michezo, kwenye filamu huko nao wamo. Mapesa wanayoyapata wanaingiza kwenye jumuiya hii. Kuna viongozi wakubwa, wengine mawaziri, wengine marais. Na rais anaweza akawa asiwemo, lakini kwa sababu aliwapa ahadi, nyie mashoga nipigieni kura, mkinichagua nitawafikiria fikiria kuhusu madai yenu. Hayo ishachaguliwa, tupe madai yetu. Ndio tunafanya fanya mpango. Juzi kushinda jana, mmemsikia waziri wa elimu Profesa Mkenda alikuwa anasema nini?
Anapiga marufuku vitabu, kavitaja pale vitabu karibu 7-8, kavitaja vimeingizwa mashuleni Waislamu, watoto wanasoma, vinafundisha madudu haya. Fikiria mpaka serikali imeshtuka, na anasema tukikuta shule ina hata kopi moja ya kitabu hicho tunaifungia na tunaiondolea nini? Tunaiondolea usajili. Fikirieni, wanaingia sasa kwenye ile swala la elimu. Hapo ndio pa kutengeneza professionals, hapo ndio tunataka engineers, hapo ndio tunataka watu wakubwa. Wao wanataka wasenge. Angalia BBC juzi kushinda jana, BBC angalia zile news zipo. Papa amekwenda England, amefika England, yeye ni Mkatoliki, amekutana na watu wa madhehebu mengine. BBC wanatangaza kwamba Papa ametoa kauli, amelaani kitendo cha kuwanyanyapaa hawa watu na amelaani sheria za kuwabanabana, hazifai, ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo na wao wachukuliwe kama watoto wa Mungu, wanahitaji upendo na vitu kama hivyo. Sasa jamani, koti limechafuka, kikoi kitapona?